So kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, najua sasa hivi katika mitandao ya kijamii bwana, kila mtu anakuja na trending zake. So sasa hivi moja kati ya msemo ambao una trendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni wa huyu hapa baba wa mitandao ya kijamii, ana trendi sana kupitia TikTok, lakini pia especially Instagram kwa maneno yake anayosema, anayohamasisha and other stuff like that. Anaitwa Clement Mwandambo. Sasa bwana Clement Mwandambo amemvaa Zailisa. Tunamjua Zailisa ni mwigizaji maarufu, lakini pia ameshawahi kutoka na watu maarufu, ameshawahi kuolewa na watu maarufu mbalimbali. So huyu baba bwana ameenda kumchana Zailisa na kusema kuwa kwa nini binti mwenye miaka 26 ameolewa ndoa sita mpaka sasa hivi, na akasema yeye hii anaona kwake sio sawa, na Zailisa kama design fulani hivi anazingua. So Zailisa yeye hajaichukulia kama serious issue, akaamua kuchukua ile clip kuiposti katika mtandao wake wa Instagram na akasema kuwa nimechoka mimi mtoto wa Clement Mwandambo na vicheko, na akasema pia hapo. So hiyo clip bwana imewafurahisha mashabiki wengi na wengi wamecheka kutokana na huyo baba maneno yake. Nitakuwekea hiyo clip hapo, msikilize huyo baba the way alivyokuwa anamchana Zailisa kwa njia ya utani au ni ukweli, lakini Zailisa yeye amecheka tu na akadhani kama ni design fulani, maneno fulani hivi ya utani. So katika hiyo clip bwana tunaona imepata like nyingi pamoja na comment nyingi, kwa sababu ni moja kati ya msemo sasa hivi ukikutana na mtu, kila mtu anasema anachoka, wengine wanasema anachoka mimi mjukuu wa Clement Mwandambo, mwingine nachoka mimi mtoto wa Clement Mwandambo. So Zailisa naye akasema anachoka yeye mtoto wa Clement Mwandambo, kwa sababu yeye baba hiyo ndo signature yake ambayo anaitumia katika kuwasilisha video zake mbalimbali. So tunaona katika mtandao wa Instagram tunaona wasanii mbalimbali wameshare comment zao na kucheka. Tunaona Msigarabi amecheka, tunaona Shamsha Ford amecheka, tunaona wasanii mbalimbali, tunaona Musa Kitale akamwambia Zailisa, nimekuambia sio kila mwanaume wa kukutana nao au wa kuona naye. Sasa Zailisa unaona, Zailisa akasema nimekoma. So ni moja kati ya clip ambayo inasambaa sana katika mtandao wa Instagram, lakini pia imewafurahisha mashabiki wengi, ikiwepo mwenyewe Zailisa hajaonekana kukasirika kwa sababu ni mmoja kati ya matani. Msikilize baba yetu hapo Clement Mwandambo, alafu drop ya comment hapo chini. Mimi ni Scott TZ, hii ni A Digital. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe A Digital. Bye bye.
Jamani, huyu Zailisa ni nani? Huyu Zailisa ni nani mtoto huyu? Mtoto mdogo miaka 26 anaolewa mara sita. Alafu watu mnasema eti ni ndoa ya sita. Hiyo ni ndoa. Eh? Hiyo ni ndoa. Yaani hiyo ni vitoto ni kabisa yani. Mtoto miaka 26 ndoa sita. Yaani ni hakuna watu wanachokifanya watoto wa kike wa sasa ni wa kutafuta pesa na kuhangaika. Yaani binti anafanya ni ndoa ya sita. Alafu binti mwenyewe asipofanyiwa makeup jamani ni mbaya. Yaani hana tofauti na usigeli wangu, ni mbaya. Akifanyiwa makeup ndo anakuwa mzuri. Yaani makeup akitoka saluni ndo anapiga picha na kuwa mzuri. Nyinyi vitoto naita ndoa. Ndoa. Vijana wa sasa mnanichosha kabisa. Baba yenu Clemence Mwandambo, mnanichosha.